Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah ala ni'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillah ala kulli hal wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumtakia rahma Mwenyezi Mungu, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiendelea katika mawaidha yetu, jana tumeleta masail ambayo kwamba tufikiri mengi inshallah tutakuwa tumeyafahamu. Tukiarudia nyuma kidogo ili tupate kuungana na mawaidha ya leo, itakuwa ni vizuri zaidi, ifahamike zaidi inshallah taala. Qala Allah taala, Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Wakiambiwa wao la tufsidu fil ardi, msifanye ufisadi katika ardhi, qalu, husema innama nahnu, hakika si lingine, nahnu muslihun, sisi ni muslih. Tulieleza kwamba kinyume cha alfasad ni islah, kinyume cha uharibifu kinyume chake ni islah, na islah kinyume chake ni alfasad. Kwa hivyo ni vitu vina akso yake, kinyume chake. Tukaeleza jana baadhi ya masail zito ambazo kwamba zenye kufungamana. Tukaeleza kwamba ashamsu walqamaru bihusbani wanajmu walfajr washajaru yasjudani, kwamba mwezi na jua zenda kwa hisabu, hazikhalifu, na miti ya kutambaa na miti yenye migogo yale miembe, mikunazi, mibuyu, yasjudani, za mnyenyekea Mola. Lakini tunaona mwanadamu yeye mwenyewe hali halisi haendi kwa msimamo, kwa mipangilio aliyopanga Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwanadamu ni mtu amepewa khiari, wahadainahu najidain, tukamwongoza njia mbili. Tukaeleza kwamba lao itanadiwa sala, idha nudiya lissalati min yaumi aljumaa fasau ila dhikrillah wa dharul bay. Ikinadiwa swala ya Juma, amri ya Mwenyezi Mungu atuambia fasau ila dhikrillah, si kutaka kwako, si khiari, ni lazima. Fasau ila dhikrillah, nenda kasikize Juma, kasikize khutba. Na kama wauza wadharul bei, hata kuuza, mwenye kuuza akifunga maduka yake na wenye masoko, hakuna atakayekwenda kununua. Hata zamani kwa kiinukia leo Juma ikishangaa saa 6, humpati leo. Leo mwenye duka humpati, leo Jumaa leo, na ukienda kweli saa 6 imefungwa. Lakini sasa utaona sisi twazidisha, ni katika corruption, ni katika ufisadi ule, tuendelea na nidari. Kwa hivyo pale inaponadiwa ile Juma na ikiwa mauziana bado kile kitu hali halisi hakijawa ni chako, kwa sababu tukaeleza jana ile bei itakuwa bei yako fasidun, bei yako imeharibika mpaka irekebishwe, haijakuwa ni bei ya kisawasawa. Kile kitu ulionipa mimi kama ni viazi, ni unga nimenunua, haijakuwa halali kwangu mimi, na ile pesa niliyokupa wewe haijakuwa, kwa sababu nahi imekuja na watu wa usulul fiqh wasema annahyu yaqtadi alfasad, kule kukataza upelekea ufisadi. Kwa hivyo hapo ushaingia katika ufisadi bila kujua wewe mwanadamu. Tukaeleza sababu za kuoana pia, na hapa katika kutanabahishana lazima zitu ziwe zina msimamo mkali. Katika hii aya tukasema, wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Aya nyingine tuambia, na nyingi aya takriban 50 ama chini ya 50 ndani ya Qur'ani zimetaja ufisadi. Na ukichunguza, ukisoma Qur'ani kwa makini, na tujaribuni tusisome Qur'ani kwa kumaliza uwingi. Sisi sana tunapenda kushindana, namaliza juzu ngapi? 5. Namaliza juzu ngapi leo? 10. Hali halisi Ile juzu uliomaliza wewe na Qur'ani umefaidika nini? Umegeuka nini? Isabu Ramadhani ya mwaka jana, isabu Ramadhani ya mwaka juzi, Ramadhani zote zilizopita nyuma, hali wewe wasoma Qur'ani mashallah ukahitimisha. Je, kuna aya gani ambayo kwamba waitumia waifanyia kazi? Ama wasoma tu mfano wako kama kutia tarehe, unamaliza miswafu miwili mitatu minne mitano, mithluka kamithlu babaghai, unketi kama kasuku tu. Lazima Qur'ani ukisoma utadabbar, uizingatie. Wenyewe kwambia soma aya 10 ama aya 50 kwa siku, lakini uzielewe, ama aya 10 tu ni bora. Kaelewa, ukaingia katika tafsiri. Ikiwa ni mtu hujui Kiarabu, ukaingia katika tafsiri za Kizungu, hujui ukatupa miswahafu ya Kiswahili Sheikh Abdullah Farsy na mengineo, ukafasiri, ukaelewa ile Qur'ani ya kuambia nini. Anza na juzu sura ndogo tu hizo, anza na endelea na mafumu yake. Siku hizi mitandao, elimu imekuwa rahisi kuipata. Ukiingia kwenye mitandao ukiambia akufahamishe Alamtara nini, atakwambia kisa chake mpaka ikatereka Alamtara kaifa faala rabbuka, itakuelezea kila kitu, utakuwa waihisi ile Qur'ani utamu wake. Lakini ikiwa kitu utakitumia hakina tamu, ni kama kula dawa. Dawa ni utungu tamu, wala kwa sababu nini wataka kupoa. Kwa hivyo wewe wasoma tu ile Qur'ani umwambie umaliza, ama wasoma Qur'ani kwa sababu Ramadhani, ikimalizika Ramadhani utaki tena kushika msahafu. Hadha firaku baini wa bainak, mimi sitaki tena kukuona msahafu mpaka Ramadhani jao, niko busy tu. Ulimwengu ndugu zangu ni mfupi sana, tusiwe na mashughuli mingi ya ulimwengu tukasahau akhira yetu. Mwenyezi Mungu atuambia wal akhiratu khairun wa abqa, akhira ndo ni bora. Mwenyezi Mungu ashatuambia kwenye kitabu chake. Tusiangalie sisi tukafuata maulimwengu wetu, tukafuata mambo yetu, tukaangalia anasa zetu. Lazima Ramadhani ikiingia ugeuke, uwe siwe ule uliokuwa malanti. Mtu akikuona kuona Ramadhani akuona mbadilika kiswala, kiibada na zinginezo, usiwe ule. Ndo aya nyingine tuambia dhahara alfasadu, ona, fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, umeenea ufisadi bara na baharini, nchi kavu, pwani na bara huko, bima kasabat aidina, tumeyatuma kwa mikono yetu ufisadi. Kwa sababu gani? Ardhi tulipoingia sisi kabla ya wanyama na miti ilikuwa ikenda yenyewe kwa mipangilio bila kukhalifu ile mipangilio iliyopangwa na Mwenyezi Mungu. Sisi tulipokuja tukaikewa pia mfumo wetu, tukaletewa mitume, tukaletewa Qur'ani, ahadithi, ili twende kwa mfumo, lakini sisi hatuendi kwa mfumo unaotakikana. Hiyo ndio tatizo. Ndio watu wa magharibi wanamsema kwamba man ista'dabtum an-nasa waqad waladtum ahrara, kwa nini nyinyi mmezaliwa waungwana lakini bado mwataka utumwa? Sisi tumezaliwa ni ungana. Hata Sayyidina Ali asema karamallahu wajha, la takun abda ghairika waqad ja'alaka Allahu hurra. Leo Mwenyezi Mungu amekuzaa ni muungwana, kwa nini wataka kuwa ni mtumwa? Mtumwa ni vipi? Au ungwana ni vipi? Ungwana ni huria tuliopewa, lakini wewe ukawa wataka kufanya mambo ambayo kwamba siyo yale ambayo kwamba uliamrishwa na Mwenyezi Mungu. Mfano ambao kwamba aya inasoma sana katika nikah, aya kama hili fasiri yake kila mtu huifahamu kwa njia yake, lakini nataka usikize vizuri. Sisi waume tukisha kuoa basi twamfanya ule mke hana tena huria, ushamfanya mtumwa. Dalili nini? Usema arrijalu qawwamuna ala nisa, arrijalu qawwamuna ala nisa. Ni kweli, lakini je, umeifahamu mafumu yake? Mwenyezi Mungu akwambia nini? Arrijalu qawwamuna ala nisai.
Ni kwamba umkoseshe huria yake, umfanye ni mtumwa yule mke, na ni binti ya mtu, ana babake, ana mamake, ana nduze. Kwa wewe ushamuoa ni mtumwa, ushammiliki, wamfanya utakapo, inuka inuka, lala lala, nenda nenda. La hasha, dini haikuiba hivi. Madamu Mwenyezi Mungu amekuzaa ni muungwana, basi utaishi kiungwana. Aya hii inatufahamisha vipi? Arrijalu qawwamuna ala nisa, yatuambia kwamba nyinyi wanaume muwasimamie wake zenu kwa mada, yani kiuchumi, chakula, wakiwa wagonjwa. Safahamu? Sasa tena sasa mambo yabadilika, wanawake wafanya kazi, lakini wakati wa nyuma wanawake kisha kuolewa nyumbani. Kwa hivyo wewe usimamie mavazi, wewe usimamie chakula, wewe usimamie ikiwa mgonjwa, hayo yote wewe ndo arrijalu qawwamuna ala nisa. Kuna mengine hufai kumsimamia. Ikiwa hivi mwingine mtashtuka, mambo gani? Mambo ambayo kwamba yaliokuja kwenye Qur'an, amri ya Mwenyezi Mungu iliyokuja, mke hafai kumtii mume. Mfano, kujistiri, kuvaa hijabu, kujistiri ni amri ya Mwenyezi Mungu au ni amri ya kumtii mume? Kwa hivyo ukipata mume dayuthi, mume ambao kwamba amesehelekea dayuthi, kwamba mke wangu mimi sitaki uvae hijabu, hata wakija marafiki zangu usivae hijabu, ukae hivi hivi, wewe dayuthi, umekhalifu aya ya Mwenyezi Mungu, umekhalifu Qur'an. Ule mke afaa tupe hukumu gani? Hafai kukutii, hafai kukusikiza. Atakakwambia yule mke, hii ni madamu ni amri ya Mwenyezi Mungu, mimi si. Au upate mume ana mapesa kisha kwambia mke wangu sitaki kuona ukiswali. Ni twaya mume wangu ameniambia si swali. Au mume wangu mwenyewe nikitoka kitwa wazi hanabii kitu. Kwambia kitu ndo arrijalu kwa mimi arrijalu qawwamuna nisa, mimi mwenyewe nakwambia usivae hijabu wala usivae chochote, toka hivi hivi. Na akija fulani hakuna kujistiri, kaa hivi hivi. Ni wale ambao kwa Mwenyezi Mungu sasa yu'minuna bi ba'd alkitabi yakfuruna. Unajua sisi tuko hapo sana wengi. Qur'ani tuiamini upande mwingine na upande mwingine hatutaki kuiamini. Hii ndio hali halisi kweli, na ni aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia wa minhum, sikia maneno wa minhum. Qur'ani ataka waisoma ukisikiza tamu, na miongoni mwao man yu'minu bihi, wenye kukuamini wewe, wa minhum, na wengine wao miongoni mwao man la yu'minu, hawakuamini. Amri ya Mtume ilikuja kwamba wewe mwanamke jistiri, wewe mwanamke swali, wewe mwanamume kwa kadhaa, wewe kwa kadhaa. Mengine wayakubali, mengine huyakubali. Aya yamalizika nini? Man la yu'minu bihi wa rabbuka a'lamu bil mufsidin. Tuko katika fisadi. Wa rabbuka a'lamu, Mwenyezi Mungu mjuzi zaidi bil mufsidina, kwamba nyinyi mafisadi. Qur'ani tukiiamini tuiamini yote. Takupa mfano, shawahi kutoa kitambo. Kuna bwana mmoja alikuwa ana mzungu, maanake lazima tutoe hizi kwa sababu mambo ya kwetu pwani, wazee wetu pia sisi walifanya kazi na wazungu. Sasa wewe alikuwa na mzungu, siku hiyo akenda mwenyewe na pesa zake, ametoka ni mzunguni wapi, akashukia hoteli hapa hapa kwetu. Ni kisa cha kikweli, si cha urongo. Aliposhukia akaingia na ule mwanamke, hakumuoa, akalala naye. Inshallah tutakimaliza hichi kisa, naona kwa sababu wenyewe walikuja, hatutaki kuwachelewesha. Mwambie tutamaliza kisa dakika 2, waendelee na mpangilio wao, lakini tutakuwa tumefaidika. Kisa kizuri hichi. Akawa ameingia na yule mwanamke wake, akalala naye, hakumuoa, sio mwanamke wake, kalala naye vizuri. Asubuhi akawekewa breakfast. Kikiwa breakfast pale, akawekewa tembo yake nzuri, tembo pale, akawekewa na vitu vyake vya asubuhi, chai nini, vile vyakula tunavyojua kizungu. Sasa ule weta katika kumletea, akamletea na nyama ya nguruwe.
So kulikuwa na zita hapo. Wewe hujui mimi Muislamu, mimi sili nguruwe. Taratibu shekhe, wewe kwanza uliyofanya usiku ukapiga na mma ule, si haramu zile nguruwe ndio umeona ni haramu. Kwa hivyo ndio hiyo, kesho tutazidi kuendelea inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Niedheke mimi mwenye kutoa na nyinyi wenye kusikiza inshallah. Hatutaki kuwaudhi kwa sababu ni haya yakitekelezwa ni faida kwetu sote inshallah taala. Wassalamu alaykum. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Wa sallallahu alaihi wasallam. I think.